Kama unajua, toka nilipotoka huko nimeanza kuandaa vitu kama after school bash kwa sababu niligundua mwanzoni kabisa kwamba kuna generation fulani inatengeneza vibe fulani kwenye industry. Mi baada ya kufanya ile after school bash nikagundua ya kwamba wanafunzi wana vibe kinoma na wanawapa moyo sana wasanii. Ilifika time wakati tukifanya after school bash, kila mtu anaomba nafasi ya kuperform, hataki malipo as long as anaipata ile crowd, kwa sababu kuna kitu inamtengenezea kwenye career yake ya music. So kwa kifupi, wale ambao walikuwa kipindi kile after school bash wamekuwa wameenda university. Nimekutana na vijana kibao wananionyesha picha zile ambazo walikuwa nazo kwenye after school bash, wananiambia kwamba tumekuwa sasa hivi na tunakushukuru kwa sababu umetuletea party yetu sisi wanafunzi. So wanafunzi pia, mbali na kwamba wanapenda burudani, pia wana talents. Kuna vijana kibao wamepanda kwenye stage hapo, tumewaona. So inaonesha kwamba sio elimu peke yake, kuna vitu vingine ambavyo inabidi viwe included kule ndani. And wengi ambao wanatoka universities na ni wana talent huwa wanakuwa very very smart kwenye industry. Yeah.
Artist wamekuwa wengi sana ambao wamewaleta hapa. Mtu atajiuliza Dozen anaishi vipi na hawa wasanii ambao wameleta, kwa sababu ni listi ndefu, alafu tunafahamu kuleta wasanii wengi kwenye jukwaa moja sio jambo jepesi kipindi hichi.
Kipindi hiki brandi zinakuwa kubwa.
Yeah.
Wanaambiwa ishi na watu vizuri, ule vizuri. So mi nafikiri nimefanya vitu vingi sana kwenye industry. Na pia wasanii kuna vitu pia wananidai mimi. Kwa hiyo ni makubaliano tu ya kibiashara ya msanii mmoja mmoja ndio anawafanya tunapata list ndefu kama hii. Yeah.
Sawa. Kitu special ambacho pia unakiona kwa wasanii ambao mara nyingi umekuwa ukiwaalika na huwa kudisappoint kwa sababu sio kitu cha kwanza ukifanya, lakini pia changamoto ambazo unakutana nazo kwa wasanii ambao unawaalika pia, kwa sababu tunaamini zipo.
Siwezi kusema kuna changamoto kwa sababu mimi na wewe tukikubaliana kama wewe kwamba labda utakuja hapa, mimi naamini kwamba yatakuwa makubaliano hayo. So mimi na wao tuna makubaliano kwa sababu tunaheshimiana. The way ambavyo ninamtreat msanii yoyote mkubwa ni the same way ninavyomtreat msanii mdogo kutokana na talent yao. So mimi kwangu naheshimu talent. So mimi heshima nayowapa nafikiri ndio inasababisha na wao wanipe heshima hiyo back.
Sure. Twanga, tumeona kuna selection ya aina ya wasanii ambao ukiwapeleka vyuoni shangwe linakuwa kubwa, na tunaamini kwamba kuwaleta kwenye kiwanja kama hiki, tunaamini huko vyuoni kwao hapana pasingetosha.
Yeah, true.
So ikiwa kubwa zaidi, unafikiri kuipeleka wapi kwa maana ya next level?
Kwa maana kwanza list ya wasanii imetoka vyuoni. Yaani sisi hatukuselect wasanii, wao ndo wamechagua wasanii ambao wanawahitaji. Malengo ni kufanya kila mwaka na tunaangalia ni jinsi gani ambavyo tutaweza kuengage moja kwa moja na wanafunzi na isiwe tu kwenye party kama hivi. Tufanye na vitu vingine ambavyo vitakuwa ni vya maendeleo kwa kwetu sisi wote. As ambavyo nimesema Born to Shine. Born to Shine sasa hivi ina focus kwenye, tunaamini mtu yoyote amezaliwa ili ashine. Haijalishi hata kama wewe ni dereva wa daladala, maana yake unakamilisha hesabu, maana yake una shine. So unajua umekamilisha malengo. Pia wanafunzi ukisoma ukifaulu ni umeshine. So kushine sio kuvaa tu na kupendeza. So tunaangalia namna ambavyo tunaweza tukawashainisha watu wengi ambao wako vyuoni kwa namna ya tofauti tofauti, sio kwenye events tu kama hivi.
Okay. So umezungumzia kufanya vitu ambavyo vinaweza kuwa vinawapatia faida kwa namna moja ama nyingine, lakini pia unanufaika. Nje ya burudani, kuna kile ambacho umekifikiria kukifanya?
Yeah, vipo vingi lakini it's too early kuvizungumza leo.
Sure.
Tawaalika, si unajua nini washikaji zangu au?
Yeah, sure.
So tawaalika vitu ambavyo vitakuwa tayari alafu nyewe mtafahamu zaidi.
Okay. So kama ni kila mwaka na wanafunzi wanakuwa na zile break kwenye kila mwaka, yani kwenye kila season. Kwa mfano labda baada ya miezi 3 wanapumzika, yes.
Yeah, semester, yeah.
Sasa itakuwaje wakidemand burudani kwa kiasi hicho?
Sasa unajua kuandaa burudani kama hivi pia inahitaji budget ndefu.
Oh yeah.
Unajua, yani inahitaji, tutaangalia tukipata sponsors ambao wanaweza kufanya kazi na sisi, nafikiri inawezekana. Lakini ukisema ufanye kila baada ya miezi 3 mzee, ni ngumu sana. Yeah.
Oh yeah, sure. Kwa sponsors kama nilivyosema, milango iko wazi kiasi gani, kiasi kwamba mtu akitamani kuwa sehemu ya jukwaa asisite kusogea?
Si tunapatikana anytime na kuna kampuni nyingi ziko na proposals zetu mezani kwao. Nafikiri baada ya tukio hili, I'm sure next year ama show nyingine ambayo itakuja watakuwa wako tayari kufanya kazi na sisi.
Sawa, tumeanza na wanafunzi. Nafahamu labda kwa mbeleni inaweza ikawa kubwa zaidi.
Yeah.
Mshafikiria pengine kuandaa matamasha makubwa tukiacha Kama haya wanafunzi.
Umenipa wazo zuri, nitalifanyia kazi.
Okay.
Yeah, lakini kuandaa show kubwa nayo sio shughuli ndogo. Kuna watu wana experience kubwa. Tutaangalia namna labda ambavyo tutaweza kushirikiana nao. Yeah, for now naomba niishie hapa.
Okay.
Yeah.
Watoto wa kike tumeona kama hawapati nafasi na vyuoni watoto wa kike wapo, wasanii wa kike hapa kidogo namba zimekuwa
Kubwa za kiume. Industry na wasanii kidogo sana wa kike unajua, yeah? Na pia tumeangalia wale ambao wao wanataka kukutana nao. Umeona? Bahati mbaya kuna watu ambao ratiba zao ziko tight wameshindwa kuja hapa leo, lakini msanii wa kike nafikiri aliyoko ni Lulu Diva, ataperform. Gigy Money ana show, amesafiri. So kuna namna, lakini ni jambo la kufanyia kazi as the whole industry, sio sisi pekee yetu. Wasanii wa kike ni wachache sana. Hata matamasha makubwa kama Mziki Mnene yanapofanyika, unaona kabisa kwamba kuna upungufu wa wasanii wa kike. Yeah.
Tuliona mwanzoni mkitoa watu kama kina Hamisa Mobetto na mastaa kibao. Ungetamani pengine kwa sasa ukatoa mastaa wengine wapya kupitia hiki ambacho unakifanya right now?
Baadaye hapa kuna watu watapanda kwenye stage, kuna mashindano yatakuwa yanaendelea. So tutaangalia ni jinsi gani ambavyo wanatoka, kwa sababu Hamisa yeye alikuja tu kwenye event kama hivi leo na watu wakamuona, wakamspot. Kuna watu kibao wako hapa. I'm sure kuna watu wengine tutawapata.
Vyuo vipo vingi sana Tanzania, lakini tunaona wanaiona burudani inafanyika Dar es Salaam, wanatamani wasogelee pengine waliko na huko waliko mikoa tofauti tofauti, pengine ni mipango iliyopo kwenye meza.
Yeah. Mipango ipo. Unajua unapofanya burudani nje ya Dar es Salaam, gharama inakuwa ni kubwa mno. Wasanii hawapandi mabasi, wanapanda ndege. Hawalali hoteli za kawaida, wanalala 5 star. Umenielewa? Kuna swala kusafirisha stage, sound kwa njia ya barabara, maana yake ni lazima ukodi magari na nini. So it's expensive kidogo. Lakini tunaangalia namna ambavyo tunaweza tukafanya mikoa mingine hapo baadaye.
Sawa sawa.
Inshallah. Yeah.
Mimi ningependa nijue kitu kimoja. Dozen kama walivyosema D-Mike, umegusa watu wengi sana na nafahamu sasa hivi umekuwa ni brand kubwa sana. Je, yeah, kama kwenye mpira nafahamu wachezaji wana thamani kubwa, kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima kuna dau liwepo. Pengine kuna mtu anatamani kujua kwa sasa, labda ikatokea pengine watu wakatamani Dozen kurudi Clouds, thamani yake itakuwa ni kiasi gani? Inawezekana pengine
Au kwenda redio nyingine, mbona useme? Au kwenda SNS.
of course.
Yeah.
Oh, yeah.
Thamani yake kwa sasa ikoje ili mtu kukutoa pale ulipo?
I think hiyo iko too personal. Yani unajua iko too personal. Siku kama unaona kwamba nimemove nimeenda sehemu nyingine, ujue kwamba kuna dau zito sana liliwekwa mezani.
Okay.
So lazima mtu ajipange sana.
Yeah.
Kuivuta brand ya Dazen.
Yeah. Kabisa.
Hebu tuibie kidogo, nafahamu vijana wengi wanakuangalia na pengine sisi pia tunatamani siku moja kuwa na thamani kama yako.
Yeah.
Tupe tips kidogo.
I say. Okay. Mimi na njaa sana. Moja. Kwa hiyo sijawahi kuizoea kazi yangu. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, naipenda sana kazi yangu. Na huwa nataka ifanye iende jinsi ambavyo mimi nataka. Ndio maana watu wengi ambao nafanya nao kazi wanaweza kukwambia mimi ni mtu wa aina gani. I'm very serious kwenye vitu vyangu nikitaka vifanikiwe. Pili, na naheshimu kila mmoja. Kama nilivyosema, unajua kuna level watu wakifika wanahisi kuwa treat watu ambao wako chini yao ndio wa kuonyesha ukubwa wao. Yaani let's say msanii ni mpya underground, unamtreat in a negative way kumuonyesha tu kwamba oya mimi ni fulani unajua, lakini sio ile heshima ambayo unaitengeneza kwa watu wa chini ndio hiyo ambayo nafikiri inanisababisha mimi leo kuwepo hapa. Kingine bana, mimi najifunza kila siku, every day. Naangalia vijana wadogo wanafanya nini, naona okay, kwa hiyo ndo hivi, okay, nasikiliza, nasoma. That's it, my man. And I pray to God like every day.
For sure.
Yeah.
Hivi wewe ni king of afternoon show, imekuwa ni for long hiyo crown.
I used
Sasa hivi mchana vipi, bado mfalme amepatikana mchana hapa katikati?
Mfalme sasa hivi yuko jioni. Sasa hivi niko jioni tu. Yeah.
Oh, so hii space bado iko wazi.
Yeah, space nimewachia vijana.
Wanaitumia?
Wewe ndo inabidi uitumie di mic.
Shukrani sana.
Haina noma.
Yaani pamoja sana.
Poa poa. Haya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.